Ya, habari zenu ndugu watazamaji wa Top 5 Dzaleka. Kwa majina naitwa Mjanja wa Kiwanja na leo niko na Junior Beat. Mambo vipi bro?
Poa poa bro.
Fresh.
Fresh.
Kwanza hongera sana kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya ya produce music.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru.
Ya kwanza kabla ya kuanza kabisa, nataka nifahamu kwanza vigezo ambavyo unaviangalia kwa msanii ili umfanyie hizi kazi za beat nini na nini, unamwangalia nini kutoka kwake?
Yeah, inakuwa na depends na kitu kenye na mimi atani off. Unajua hiyo? Like cause unakuta vitu ya muziki inakuwa inaomba sio tu tunasapotiana na kupatia kazi nzuri na wewe ifanyie hiyo kazi promo nzuri. Huko unaona? Hicho kitu kenye nakuwa nazingatia sana kwa hao ma big artist. Na tukienda sasa kwa ma underground inapashaga akuwe na talent. Juu hiyo ndio inakuwa inasaidia sana.
Yaani swala la hela wewe ugusiaje kwanza?
Okay, swala la hela sio sana cause tunaangalia hiyo kazi ndio itatuletea hela. Yeah, cause tukifanya kazi nzuri ujue hapo hela itakuwa. Yeah, of course hela tutaweza kaongea mwanzo, oh, tunapeana hivi fresh. Lakini sasa kwenye kazi sasa ndio inakuwa tunagusia sana. Yeah, kwa kivyangu mie. Yeah.
Na ushaga kufanya beat kwa msanii ukamtengenezea muziki fresh na ikawa hiti?
Wengi tu wanajua, wengi sana. Hapa kambini na Lilongwe. Yeah, fresh. Wengi sana.
Wewe unajisikia vipi kuona nyimbo ambayo umetengeneza wewe afu ikawa yani viral ikaenda mbali ikasikika ikapigika? Wewe unajisikia vipi kama wewe producer?
Yeah, inanipaga nguvu kama na mie one day ndafanya kitu kikubwa na mie dunia mzima itanijua. Yeah, ndio hivyo.
Ya, nyinyi huwa mnatengeneza muziki, maana hizi beats, si ndio? Ishawahi kutokea ukauza muziki wa msanii bila yeye kujua?
Hapana, lakini maybe siwezi kumbuka juu tushapitia vingi sana lakini siwezi kumbuka kwa kweli.
Yaani
Yeah, ishawahi tokea lakini siwezi kumbuka.
pakaja mtu mwingine akasikia beat kumbe ni ya msanii mwingine, bro mimi nimependa hii ngoma, nimependa hii kitu, pite nayo.
Oh, yeah, vishatokea sana. So unajua je vile nikwambia like tunaangalia kitu gani kita unaona kazi like kazi naombaga ukifanya kazi nzuri uifanyie kazi wengine nao waipate. So unaona ndio kitu kile tunaoga nazingatia sana cause hiyo itanisaidia mimi pia na hata kwa hawa wasanii wengine wako nakuja nyuma itawasaidia.
Na ishawahi kutokea mara ngapi?
Sio, siwezi kataja. Hiyo ni kivyangu sasa. Siwezi kukwambia oh ilishatokea mara ngapi. Hiyo ni kivyangu sasa.
Okay. Na baada ya hapo sasa msanii mfano akishagundua, beat yangu jamaa kaichukua au kauzisha, huwa panakuja reaction gani?
Yeah.
Huwa mnaongea tena fresh au ndo kila mtu anakuwa kivyake?
Yeah, lakini hivyo havikuwagi narudia mara kwa mara, like ishawahi tokea tu mara moja na maybe last time nilisikia vilitokea, lakini vilikuwa tu ni vya kuongea, tukaongea tu fresh vikamalizika, lakini sio sema tunakuwa nafanya like oh msanii no, ile inakuwa inatokea sasa kama maybe huyo msanii kwa ni kwa haraka akana maybe anakwambia yo nataka kuwa nisikie baadhi ya mavitu vitu. Sasa unakia kusikia, kwa hiyo kusikia kwanza amjaanza kazi tayari ashapenda vingine vya watu. Sasa tunaona, kwa hiyo muda kisi ni kidogo, acha tutumie. Na kama unakia kuta sasa huyo msanii mwenye aliitumia hiyo beat hiyo karibu kama mlikuwa mjaitengeneza like kusema mupange siku gani mtatoa hiyo nyimbo, ndio unakutaga tayari mistake ishakuwa tayari, unaona? Yeah, ndio hivyo vinakuwa vinatokea sana sana.
Sawa sawa. Sasa kwa wasanii ambao wanakuja hapa kwako, wengi wengi tu wa nje ya kambi na hapa kambini, tabia ambazo huzipendagi mtu akiingia studio yako, yani unasema huyu jamaa anakuja kurekodi hapa kwangu, ila hichi kitu kaboa, kasarisha hichi kitu.
Yeah, mi kwa sana sipendagi ujifanye wewe uko star kushindia wengine wenzako. Kwa sababu fika humo studio ujifanye uko star kushindia wengine.
Yeah.
Wewe kama nani?
Ndio
Studio ya kwanza sio kwako we? Like okay, of course siwezi sema unajitia star kwangu au ni no, kwa wasanii wenzako.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo like juu tukikuwa studio tukue kama family, like tuna collaborate nini, like kuheshimia sana sana, like kama unaona Evan mi hapa sitaweza, Jiachie, achie, ambia mwingine akusaidie, lakini hapana kujifanya star ushindia wengine wenzako yoshe kaa hapo, maana wewe njoo. Hiyo tabia inawa inanizingua sana like yeah.
Kwa legend na kwa wote.
Wote wote tukikuwa hapa studio, hapa ni nyumbani, tunapasha tukue level moja. Na mi like hata tukue na underground, mimi najifanyaga tukue family like juu unaona at the time muziki mzuri unatokaga kwa chemistry. Chemistry like the way kisi mko naongea na mtu njoo unaona hata ukimwambia kitu atakusikiliza na ni brother, like the way kisi mko naongea nini. Njoo kisi muziki inapashaga kuwa na njoo inawa inasaidia sana. Unafanya kitu kizuri. Sasa ukikia jikuta we unajifanya star kwa wenzako, sasa watakwambia aje juu nyimbo yako itoke kwanza kali, itakuwa kazi. Juu wewe ushajifanya star zamani mstu. Wewe kama utajifanya star kwa wenye waimbagi fresh, lakini hapana ndani uko studio uko na wengine wenzako wasanii, hiyo sio kizuri. Hiyo sikwagi mimi napenda sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kufungwa kupitia hii kazi au bifu na wajamaa jamaa, vipi yoshatokea?
Kufungwa hapana, ila bifu ya ishawahi tokea.
Na inakuwaje mpaka bifu itokee?
Inakuwaga na depends sasa na gisi bilitokea, like tuseme
Kwanza ni bifu wasanii na producer au kwa producer kwa producer?
unakutaka na hizo bifu sana sana zikitoka, maybe kama huyo mtu tushawahi kuwa marafiki vya hivyo, like maybe mimi nikakuwa busy na vyangu, maybe katokea vitu nikapatia wengine vya hivyo, like sana sana. Yeah. Njoo vishawahi tokea tu, lakini hakuna vingine zaidi ya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Nakubali sana bro. Mwisho wa bei yako, yani kusema kwamba mimi chini ya hapa siwezi kutengeneza muziki.
Yeah, kwa saa hii nataka niwaambie, hiyo ni swali zuri. Wewe na wewe, wewe na wewe. Huyu jamaa wewe. Nani kamleta hapa huyu jamaa? Oh, yeah.
Mwisho.
Mwisho kwa saa hii kwanza hiyo kitu nilikuwa nataka nilete hii mwezi kesho. Wewe mbona unaniharakisha?
Hamna, ndo utawaambia sasa mwezi kesho sasa. Ila unaweza ukaushia kama sio lazima.
No. Yeah, mwezi kesho hii inakuja session mwisho. Maana kama una na 40,000 hatutumiki mziki. Ndio hivyo. Beat 20, recording 20.
20.
Mwezi kesho tunaanza. Yeah.
Ndio kawaida.
Ila ujue tukifanya mziki ushatoboa. Maana ukijua tu kama mimi niligusa kwenye nyimbo yako, ujue ishaenda.
Ndio kawaida.
Maana wewe jitayarishe tu ku promotion tu basi.
Ndio kawaida.
Ila ujue tu nikigusa hiyo nyimbo ujue imeshaenda.
Na hiyo ni kwa legend au ni wa upcoming?
Kila mtu, kila mtu. Sasa kumie sasa ndio nitakuwa najua huyu yuko na talent nimsaidie au vipi. Lakini kutaratiba kila mtu bei yake itakuwa ni yeah, ndio hivyo.
Sawa sawa, nakubali sana bro. So shauri kwa jamii yote, yani kwa wale ambao ni underground, kwa wale ambao ni ma legend, maana wewe ndio unafanyizia muziki, unafungia beat, kila kitu. Unaweza kupatia ushauri gani wajifunze kupitia wewe kwa maneno yako machache tu hapo kwenye Top 5 Dzaleka?
Yeah, kia kwanza ndaweza kaanza na kia kusema like kuko nilisikia kama wengine wanasema oh Junior ashacha tumika kazi za kambini nini. Ah, no. Mimi sijaacha, hapa ni nyumbani na siwezi kaacha. Mimi niko nafanya nguvu yote tuipatie hii juu tulikuwa nasikia kama like ma refugee nini hawana na power ya kuendesha muziki Malawi nini. Sasa mie kenye niko na target sana ni kupatia nguvu na sie nini hii wa refugee wote, like kupatia nguvu ya kusema kama na sie hii Malawi tuko na uwezo ya talent ni ya kwetu, kama kitu watu wengi walikuwa hawajui talent ni yetu. Sasa wale wa jamaa kitu kinakuwa kinawabania sana na wasitupatie ile nafasi, wanaona wajua kama hawa jamaa of course wako vizuri.
Wako vizuri.
Sasa tukiwapatia na hii nafasi mapema watatuzingua huko, unaona hiyo kitu.
Wanapita nayo. Yeah, ndio kawaida. Yeah.
Sasa hiyo kitu ndio kitu kinakuwa kinatembea sana ku Malawians sana sana, lakini kitu kinaweza kawaambia jamangu, tusikuwa natiliana beef. Ukiona mwenzako anafanya kitu msupport, cause hawezi jua kama hiyo kitu na wewe utapitia himo. Lakini kitu kile napenda niwaambie sana, ningaliki na hapa ni home, siwezi acha kutumika home hata vikuaje. Hata tusikie leo kesho nilitumika na Rema au Diamond au nani, as long as tu ni kama uko wa nyumbani tutatumika tu fresh, wala hata sina na shida. Yeah, ndio kitu kinaweza kawaambia. Na kingine tusapotiane ma guys, tusapotiane. Sio aseme mtu kama alifanya kitu fulani njoo muponde, hapana. Kusapotiana ndio itakuwa natupatia na sie nguvu, tuko napiganisha huko nje.
Ikuwe sawa, tunakuwa niko na crew nyumbani, yeah.
Support
Support ipo yote, unaona. Sio sasa inapaa kitu kikubwa leo natoa kitu kikubwa, kesho natoa kitu kikubwa. Bifu ndio ziko naenda zina. Okay, kama utakuwa na bifu ifiche basi, lakini we nipatie tu ile nguvu tufanye basi. Yeah, ndio kitu kindaweza kaombea sana kwa jamii yetu. Na wajue kama uko msanii we nisogelee tuongee, usiogope, eti Junior hivi hivi siwezi kaongea naye nini na nini, hapana. We sogea tuongee, tutaelewana tu, sina na shida yoyote. Yeah, ndio hivyo.
Ya, nashukuru sana kwa muda wako bro, na isiwe mara ya mwisho kutupatia nafasi.
Hakuna shida. Wewe unajua kama uko wa nyumbani ni must tu, nafasi ipo ikuweko. Yeah, na mimi nashukuru sana. Nawapenda. New Sound Records iko ready. Usitayarishe kabla mwezi kesho, usilie, wewe sikukwambie, nishakwambia. Ndio hivyo, yeah, nashukuru sana.
Ya mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, Junior Beat ameongea, yani ameongea kabisa. Kwa hiyo swala la bei tia makini, alafu na swala lingine masuala ya beef beef nini tutie pembeni, tu support. Ya, amesema kwamba yani kama unajisikia wewe una maogaoga nini, mjongelee ili industry iende mbele. So kwa hiyo kikubwa ni kusapotiana, kikubwa mabeef beef tutie chini, kama uko na mabifu yako au nini wewe funika, mambo mengine yaende. So kwa hiyo kama ndio mara kwanza kabisa kuifuatilia ni Top 5 ambayo tunapatikana hapa Dzaleka. Hapo chini kuna alama wekundu ambayo ni red, utaigusa, utasubscribe. Kama una maoni yoyote ile ambayo unataka kuandika, hapo chini kuna comment section, utaandika hapo chini, tutakufuatilia zaidi. Ya, kwa majina naitwa Mjanja wa Kiwanja. Behind the camera ni Sabiti. Thanks brother.